Kutana na HoyceTemu katika Tanzania yetu, kwa jamii yetu, mahali popote na kwa mtu yeyote. Hii ni katika kuwapa faraja wanaostahili faraja, kuwaonyesha upendo.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Tanzania Yetu, siku ya leo tunatokea eneo hili la kijiji cha Kifinga, kata ya Ruaha, wilaya ya Kilosa, katika mkoa huu wa Morogoro. Tumekuja kuzungumza na Mtanzania mwenzetu, ndugu yetu, kaka yetu ambaye alipata ajali miaka mingi kidogo, lakini ajali yake ilikuwa ina utata, ambapo alipata ajali, anasema aligongwa na gari ambalo alilitambua, atatuambia ni nani, lakini vile vile ana lake la kuzungumza na Watanzania. Mpenzi mtazamaji, ongozana nasi. Kipindi chetu ni kipindi cha jamii. Leo kikiangazia mkoa huu wa Morogoro, kesho kitakuwa kikiangazia mkoa mwingine ambapo wewe unaweza ukawepo au ndugu yako, jamaa, rafiki anaweza akahusika. Usiondoke, naitwa HoyceTemu, niko naye Awadhi Jumbe. Kipindi ni Tanzania Yetu kitokea mkoa wa Morogoro siku ya leo. Ya kijana Ali, na tumepokelewa na mama mzazi wa Ali, ambapo tumeamua tuanze kuzungumza naye kabla tujazungumza na kijana Ali. Mama, ujitambulishe jina lako na Ali ni mtoto wako wangapi?
Mimi jina langu Tausi Saidi Mpoto.
Una watoto wangapi?
Nina watoto 6, 7 ndio huyu Ali.
Na kwa hiyo Ali ni mtoto wako wa mwisho.
Ali ndio wa mwisho kuzaliwa.
Na umeishi hapa muda wote katika kijiji hiki?
Mimi niliishi shamba, baada ya aliumia Ali ninaishi hapa kwa mtoto wangu wa kiume. Tunamuuguza huyu Ali.
Kwa hiyo hapa ni kwa mtoto wako wa kiume. Wangapi huyo?
Watoto wa kiume ninao hao wawili, wakubwa, huyu mkubwa na huyu Ali basi.
Watazamaji wangependa kujua ajali ilivyotokea. Ali ameumia, tunaambiwa Ali amepooza. Wewe kama mama mzazi, siku ulipokea habari uliambiwa nini?
Niliambiwa Ali kaumia, tulitoka hapa mpaka Kilombero, Kilombero mpaka Morogoro, Morogoro mpaka Muhimbili. Basi tumekaa Muhimbili, tumetolewa Muhimbili, alisema huyu Ali aje afanyeni mazoezi. Na sisi kule wageni kutoka Kawe mpaka Muhimbili 20 kwenda 20 kurudi. Na hela yenyewe maskini si. Basi tumeamua kurudi hapa nyumbani.
Na ilikuwa, unakumbuka ni mwaka gani?
Mwaka aliumia. Sisi wengine wa watu wazima, ila kwa huu sasa hivi ana mwaka wa 6, miaka 6 na miezi 3 kwa sasa toka apate ajali.
Toka amepata ajali. Labda mama, watazamaji wakipenda, wewe kama mama mzazi, malezi na maisha baada ya mtoto wako wa mwisho wa kiume kupata ajali na kuumia na kulala kitandani kila siku.
Malezi ninayo magumu sana, kama hivi mnaniona ni shida, mpaka tunaombaomba kwenye nani huku wakatuletea bajaji kama hili ndio.
Mmeletewa bajaji na mkuu wa mkoa.
Kwa hiyo sasa hivi aliomba msaada, kwa hiyo sasa hivi ndo kidogo tunapata angalau kula, lakini shida bado ninayo sana. Yaani tumeteketeza mashamba yote tulipo hapa, mimi nilipo nyumba hatuna, kila kitu tulipo hapa. Mimi nalala hapa, yaani godoro lili ndinalalia mimi mlangoni. Mtoto mkubwa chumbani na mkeo, mimi na mgonjwa huku, mimi nalala hapa. Nyumba shamba sasa haieleweki kama nilijenga wapi. Yako nina maisha ya shida shida sana.
Pole sana mama.
Asante.
Watazamaji wanakutazama, wewe ni mama, wewe ni mlezi, wewe ni mwanamke. Ni kitu gani ambacho unaiomba serikali, unaomba wananchi, unaomba wanawake wenzako wakusaidie?
Naomba wananchi wanisaidie, wananchi wenzangu, kama mimi wanachama wenzangu, wanawake wenzangu, wanaume, kina baba, naomba wanisaidie kwa tatizo hilo lilipo. Yaani nilipo hapa ni kumwendo wa shida, madeni mpaka kichwani. Maana tulikopa, najua tumsaidie huyu kiumbe labda atapata usalama. Lakini tulizidi kuteketeza na madeni mpaka kesho kutwa tunadaiwa, yaani tuko polisi huku mahakamani kwa kumhudumia huyu kijana, na Mungu mpaka sasa hivi bado.
Mnadaiwa madeni polisi, mahakamani.
Mahakamani tuliyakopa, tulijua tumwenzetu tukamhudumia huko hospitali.
Kwa hiyo mkapelekwa sasa polisi kudaiwa.
Tunadaiwa. Cha kulipa hatuna, kile tukiangalia. Bajaji lenyewe ndi kama hivi, siku nyingine liende, siku lingine likae, wateja ndi hamna, basi tupo tupo tu sasa hivi.
Mtazamaji, ni kushoto kwangu utakuwa unaiona bajaji ambayo wanasema wamekabidhiwa, wamepewa na mkuu wa mkoa, naamini mkuu wa mkoa wa Morogoro amewakabidhi kuweza kusaidia familia hii ifanye biashara, lakini iweze kurudisha pesa kwa ajili ya kumsaidia kijana Ali ambaye kama tunavyokwenda kuzungumza naye amepooza kabisa kutoka maeneo ya chini ya mikono yake ya kifua baada ya kupata ajali. Atatupa hadithi vizuri kabisa tulipozungumza na mama mzazi. Sasa tuende tukazungumze na kijana Ali, lakini ongozana nami.
Kutana na HoycetemuILIPATA katika Tanzania yetu.
Mpenzi mtazamaji, ni sehemu ya pili ya kipindi cha Tanzania Yetu tukitokea eneo hili la Kilosa siku ya leo, katika kata hii ya Ruaha ambapo tumekuja kuzungumza na kijana Ali, na kulia kwangu, kushoto kwenu wapenzi watazamaji na wasikilizaji, amelala kijana huyu, na sio kulala kwa sababu amepumzika, amelala kwa sababu ya hali yake, na ni baada ya kupata ajali. Kama tulivyowasikia mwanzo, kaka yake akisema alipata ajali, aligongwa na gari ya polisi, na baada ya hapo basi siku hiyo hadi leo hii ndo haya yamekuwa maisha yake, ambapo tunaambiwa amepooza kuanzia eneo hili. Ali nionyeshe kusudi watazamaji waweze kujua, sio ufunue, lakini tuonyeshe.
Nimepooza kuanzia kifuani kwenda mpaka miguuni.
Mpaka miguuni. Na ilikuwa ni baada ya ajali.
Ndio.
Hapo hapo baada ya kujua kwamba umepata ajali ukaambiwa umepooza.
Baada ya kupata ajali, kama nilivyofikishwa hospitali, madaktari ndipo wakathibitisha kwamba pingili za uti wa mgongo zimepishana. Kwa hiyo tokea siku ile mpaka hivi leo, basi ndio hivyo, tokea kifuani mpaka miguuni nimepooza.
Unakumbuka ajali ilitokea mwaka gani?
Nakumbuka ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2014.
Ilikuwaje?
Nakumbuka nilikuwa nimesimama kando ya barabara, mara ghafla niliona gari la jeshi la polisi limehama njia, limenifuata upande wangu, likanigonga. Baada ya hapo nikapoteza fahamu, sikujua kilichoendelea. Nakumbuka haikupita muda sana nikazinduka, kwa sababu watu wengi walikimbilia wakanipepelea, nikapata fahamu. Baada ya kupata fahamu nikaona watu wengi sana wamenizingira. Nikitupa macho ilikuwa kulia kwangu naona gari la polisi limepinduka kabisa. Baada ya hapo kweli watu walinifanyia msaada wa kuniitia gari la kunifikisha hospitali. Kweli nikafika hospitali ambayo inaitwa Kilombero ya kampuni kupata huduma ya kwanza. Baada ya kupata huduma ya kwanza, kufika hospitalini, walivyonifanyia check up, wakagundua kwamba huyu mtu pingili za uti wa mgongo zimepishana, sisi hapa hatuwezi. Fanyeni utaratibu ili muende naye Morogoro. Kweli kipindi hiko jeshi la polisi, kwa sababu nao waliumia, sio kusema kwamba niliumia peke yangu, ile gari iliacha njia, ilipinduka, nao waliumia, walichanika chanika usoni, wengine dereva aliumia mkono. Tukafanya utaratibu, walifanya utaratibu jeshi la polisi wakanichukua pale moja kwa moja mpaka Morogoro. Na sikuondoka peke yangu, niliondoka na askari mmoja, yeye aliumia nyonga, kaondoka moja kwa moja mpaka Morogoro. Kufika pale Morogoro, maana tulifika usiku majira kama ya saa 1 tukalala.
Lala asubuhi inabidi tufanyiwe check up. Tulipofanyiwa check up ikagundulika kwamba mimi swala langu pale hawaliwezi. Ikabidi tufanye utaratibu wa kwenda Muhimbili. Kweli tuliwasiliana na kamanda wa polisi wa kipindi kile, alikuwa Leonard Paul, kwa sababu taarifa tayari alishaipata. Na kuna gari huku ya polisi iliondoka usiku, iliondoka na muuguzi wangu, kwa sababu walipanga taratibu kwamba yule mgonjwa katangulia, je, kule itakuwaje? Kuna mtu huku aliondoka naye, kuna gari iliondoka huku usiku, iliondoka na ndugu yangu kuja Morogoro. Ina maana kamanda wa polisi wa mkoa taarifa alikuwa naye. Kweli alisema kama mgonjwa ameruhusiwa kwenda Muhimbili, basi sisi tutafanya utaratibu wa kutoa gari na baadhi ya askari wa msindikize mpaka Muhimbili. Akasema sawa. Ni kakangu huyo alienda kutoa taarifa kwa kamanda wa polisi wa mkoa. Kweli alifanya hivyo, akaleta gari, ni ambulance ya polisi nakumbuka ilikuja na mapolisi walinibeba moja kwa moja mpaka Muhimbili. Kufika Muhimbili nakumbuka pale mapokezi tu, mimi nashushwa kwenye ambulance, napelekwa kwenye chumba cha mapokezi. Nakumbuka yule muuguzi wangu aliotoka huku kufika kule, kufika Morogoro, tulipokuwa naye pale aliwauliza kule Muhimbili kwamba jamani, mnatuacha hapa sawa, sisi huku hatuna ndugu na ukiangalia tupo na mgonjwa, je, mnatusaidiaje? Majibu waliotoa nayakumbuka, walisema kwamba nenda bandarini, kuna mzigo tunaenda kuchukua, afu tutarudi, tutakuja kupitia tujue utaratibu wa mgonjwa inakuwaje. Akasema sawa. Kweli mimi nimeingizwa pokezi. Kiukweli sikuwaona jeshi la polisi mpaka leo hii. Familia ndio iliyopambana hospitalini. Tulienda kwenye check up. Baada ya hapo kufika kwenye check up ikaonekana kwamba vile vile vipimo vimeonyesha vile vile kwamba huyu ndugu yenu amepingili za uti wa mgongo zimepishana. Kwa hiyo wakatugea tu kitanda. Nakumbuka nililazwa Sewaji wiki mbili.
Ulilazwa kwa muda gani?
Nakumbuka wiki mbili nilikaa hospitalini.
Baada ya hapo ikawaje? Madaktari walisema nini wa Muhimbili?
Madaktari wa Muhimbili kuna baadhi tu ya vitu waliniambia ninunue. Mkanda, kuna mkanda mmoja unavaa kifuani, mwingine unapitisha mgongoni. Huo muda niliokaa hospitalini wameniruhusu. Wakasema kwamba huyu mtu unatakiwa mwende naye nyumbani, ila inatakiwa mje kila baada ya wiki. Yaani kama kuna kliniki hivi niliwekewa. Kila baada ya wiki moja mwe mnahudhuria kliniki. Kweli tukatoka kwenye ile hospitali ya Muhimbili. Nakumbuka kipindi hicho tulikuwa tunakaa Kawe kwa mjomba, ina maana kakake mama. Tulikuwa tunakaa Kawe Muhimbili, nauli.